Ria, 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 ha? Ria. Hizo mbavu zako, hizo mbavu zako, hizo mtu yangu, hizo mbavu zako tatu mimi navunja, sawa?
Kwa jina ni Florence Auma. Weka Mawe ni kijana yangu. Mi naomba tu watu mpaka President William Ruto tarehe 4 afike tu huko aone tu Weka Mawe.
Halo, halo. Sasa hii ndo site hapa hivi. Kabaridi tu hapa hivi. Halo, halo. Kibronje. Mwa kuna dimanga bana, acha ujinga. Eh? Tuliambia hii pande itakuwa ni mba. Cheza hapo na madimangere. Roda vitu, onyeshe kwanza wane dimanga. Choda vitu. Weka vitu heavy bana. Weka vitu, ah. Weka vitu. Weka power. Weka vitu heavy. Cheza na ndenga. Nilisema majembe. Mbavu zake tunavu.
Tunavunja.
Cheza na ndenga. Roda vitu heavy. Chapa vitu na nguvu. Roda vitu. Hauna power. Ah, chukua mbao. Chukua mbao, chukua mbao. Roda vitu. Hiyo ni mbavu. Roda vitu. Vitu heavy. Vitu. Cheza na hapo. Vitu ni heavy. Sawa.
Mbavu the Destroyer.
Halo, halo.
Niaje bro?
Safi jo.
Uko fiti?
Niko shava.
Nini inaendelea hapa hivi?
Ai, zido zido tu ya dimanga pale kabisa.
So nimekuona umesumbua sana pale kwa mtandao na most of the time unakuanga na uboy.
Kweli kweli. Huyu ni Kibronje.
Ehe.
Little Mike Tyson. Rusha mbili kwanza waone. Kabisa. Huyu ni Kibronje.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wesley na mimi naweza kapenda kwa box, mtu wa boxer.
Eh. Wewe pia unataka kurusha ngumi?
Eh.
Okay. Sawa. So wacha tupige na wewe story kiasi.
Kibronje na kam, wazi.
So nimeona you're one of the people mwenye will come up na slogan yenye imetrend sana.
Kweli.
Maybe what was the inspiration behind the Weka Mawe?
Ah, weka mawe. Weka mawe sijaanza kujieka dimanga kutoka jana.
Uh-huh.
Mimi ni msee nimekuwa nikijiroda dimanga, sawa?
Okay.
Si ati ni slogan nimekam.
Eh.
Niseme ni God's time. Kweli.
Uh-huh. Sawa, so wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Kweli.
Unaweza tu tuambia umezaliwa wapi, uligrow wapi na of course how was life growing up?
Kweli kweli. Mimi ni msee nimezaliwa Mbotela kamaliza.
Okay.
Na hiyo ndio ilikuwa area.
Uh-huh.
Lakini bado nikaingia Dala miezi wiki tuseme 2 years hivi. Ndo sasa nikarudi.
Uh-huh. Okay.
So life imekuwa challenging sana. Hadi kufika mahali nimefika ni by God's grace.
Mm. Okay.
Na hiyo ndio maana mimi nashukuru Most High daily.
Uh-huh.
Hivyo hivyo.
Maybe tu umesema life ilikuwa noma. How difficult was it?
Okay, because I remember there's a time nilikuwa nimeenda huko Ocha.
Mm.
Okay, mimi ni msee nimezaliwa na mzae yako mkoro wako. But sasa ilibidi tumeenda Ocha. Unajua life ya Kanairo inakuanga ni tricky saa zingine. So mzee akatuambia endeni van, endeni Ocha na mother nyi mtulie. We are there, by the way, we are a family of six. Niko na ma sisters, makibronje. So tukaenda pale Ocha. Mzee ako huku peke yake, sasa akakuwa anapiga mjei. Ile kidogo anapata anatutumia Ocha. Lakini ile kidogo haiwezi tosha juu kuna school fee, lazima msosi, lazima mbuy nini, unacheki. So pale napata hata chuo saa zingine huwezi chapa miezi moja, inabidi umekaa kwanza upige hustle, usupport mother kiasi. Kweli juu nakumbuka hata there is a time manze. The reason why I always stick to my mom, kuna enzi manze alikonda nikajua I'm losing my mom. Unaona? Ikabidi nimekaa home for the whole 3 months without even going to school. Juu mi ndo lion, mi ndo budeng. Unacheki?
But then utanipeleka pole pole. Unajua mi ni boy wa Karen. Sielewi hizi mashine.
Ah, wewe ni wa West nini?
Eh.
Wewe ni wa West. Sasa sindavuka na mbavu yako kumblame. Eh?
Eh.
Okay, so iko hivi.
Mm.
Pale Ocha life ilikuwa hard. Hata nikijaribu kukumbuka, hata mimi machozi nasikia tena try kunitoka mtu yangu. Ilikuwa ni noma.
Mm.
Ushaikuwa like una experience ni kama una lose your mom in the next few minutes. Unajua ngako ka experience.
Yeah.
Ilibidi nime drop out of school kwanza kidogo.
Ni support mother. That's why unaona nilikuwa mwad kweli. Nieleza maji hata mimi mwenyewe nasikia jo ni uchungu.
Yeah, I can imagine. So nimesikia umeongea sana positively about your mother.
Yeah.
Maybe tu unaweza tuambia ni impact gani amekuwa nayo kwa life yako?
Okay. The reason why I always stick to my mom ni because yeye ndo amestick na mimi. Kama vile nimesema previously, mzee alituacha. Mzee akabaki Kanairo apige shughuli. Apige hata ajui ni mzee ni mzee wa mjengo hapa hivi. So ile so tatu anapata, alikuwa anatutumia, ametuma so mbili. Hiyo imeenda kwa food, hatujalipiwa school fee. Naona mother ameamka asubuhi ameenda, si unajua huko cha lazima ulimie mzee shamba ndo upate yako kidogo. So hiyo kurauka ikaenda ikamuaffect manze, mother akakuwa msick design ingine, akareduce. Yeah. Shona kureduce kutoshana na kamba mtu yangu. Ilibidi nimekaa chini nikamwambia mom, I won't take it anymore. Pia weka chini relax. Hata kama ni chuo, acha mimi ni drop out. Unacheki? Nikamwambia mother wetu, mimi nikaanza kupiga shughuli mbili tatu hapa hapa pale hapa pale, nalipia makibronje wangu chuo, najilipia. But thank God, God akakam through. Mzee akatupigia simu akatuambia hello, nimechanga changa hii pesa fulani, nimepata, fanyini aje, rudini Nairobi. Tukarudi na mother huko sasa. Ndo tukaanza kutulia tulia hivyo hivyo tu. Nika mother kahustle, nika join secondary. Hadi mimi mwenyewe nikaambia mother, for your effort, mimi ndasoma. Na sitakulet down. Kwenda pale chuo pia challenges zile zile tu. I had to natoka chuo mimi ndo na hustle. Najilipia school fee. Naangalia my bros cause tu yenye dada na hustle. Haiwezi tu nini sisi wote. Unacheki. So nika push push tu, nika push push. Till today I'm still pushing. Yeah.
And we thank God almost inajipa.
Kweli.
So we didn't know much about you until hiyo challenge ya Weka Dimanga.
Oh yeah, sure.
Ni nini kwanza ulikuwa unafikiria ndio ukaanzisha hiyo challenge?
Mi kitu nilikuwa nafikiria tu ilikuwa kwa buruni yangu ni how naweza toa mother hapa mahali anaishi ghetto and build her somewhere manze ako too free from all of the stress, everything, yani mahali tu ako stable. Cause hata sasa unaona tu ana smile, but najua deep down kuna kitu pia anafikiria.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo dream yangu kubwa.
So did you know hiyo kitu unadu ita go viral ama ilikuwa tu bahati?
I wasn't sure about it. Ilikuwa tu niseme tu ilikuwa tu bahati.
Mm.
Yeah.
Okay.
Lakini kitu nilikuwa nayo sure sure, nilikuwa nataka kuvunja mbavu tatu.
Mm. Ngoja kwanza before tufika kwa mbavu.
Ah,
Maybe unaweza tuambia hii story na ngumi hii. Are you a professional boxer ama ni kitu tu umekuwa ukipiga?
I'm not a professional boxer.
Okay.
Mi ni mtu nacheza hizi dimanga hizi.
Mm.
Hizi mamawe ndo zangu mimi.
Okay.
Kweli.
Okay. So why boxing?
Because actually, so ukiangalia unaona kuna talents mingi za boxing huku nje.
Yeah, that's true.
Na kila hata ukitembea hapa kwa street yetu, hawa maboys wote ni maboxer.
Mm.
Wacheki. Jua maboy wote tumesoma na wao.
Mm.
Pale seko walikuwa wanapiga maboki vizuri sana. Juu hata tulikuwa tunapatana masaa ingine wanasema tunarodana na tunarodana ile poa. So that's why mimi nimeona rather than kutulia, heri nipige zido yangu. Najua siku moja, one day one time, hata nikibuild arena zile dreams nitakuwa nimezimake it true. Hiyo ndo the dream.
Okay.
Yeah.
So of course kuna tu maboxer wengi. Mbona tu hiyo challenge yako ukasukumia Majembe?
Juu ametoka Ocha.
Eh.
Ametoka Udhumo.
Eh.
Na mimi nachukia watu wa Udhumo mbaya.
Mbona?
Ai, hivyo tu. Kuna reason.
What is the reason?
Ndamwambia hiyo siku ya ring, hiyo siwezi kwambia, hiyo ni siri yangu.
Eh.
Hiyo siku nikishavunja mbavu kuja ulize hiyo.
So nimeona ukichocha sana especially pale kwa mtandao. Is it just all about boxing ama nyi mko na beef personal, like do you have any personal issues na Majembe?
No, we don't have any beef cause hatujaipatana, we don't have any beef.
Okay.
It's just boxing and to teach her some few lessons.
Mm.
Taka tu kumteach lessons kidogo. Huh? And but like unajua ukiwa msee wa boss, like boxing, you're not supposed to yap yap.
Lesson gani?
You see? Boxing ni dogo dogo, chini ya maji.
Okay. Eh.
That's why nataka nikivunja tatu, no more yapping. Huh? Yeah, that's the deal.
So what's your plan? Unajipanga aje kuvunja hizo mbavu?
Aya, aya, mbavu mi navunja. Ama nataka kuona demo. Mbavu mi, hii ni hii, unajua hii?
Nionyeshe.
Hiyo ni mbao inalia design, sawa. Mbavu mi navunja. Na hiyo si ati nini.
At least umeona Majembe aliingia kwa ring like few months ago na akawin hiyo fight.
Wewe at least hatuja kuona ukipigana. Hii confidence unatoa wapi?
Ile siku win, hata nikukate hiyo siku win.
Eh.
Umeona vitu wa jamaa walikuwa wanacheza grao. Hiyo ndio ilifanya nikajanare.
Eh.
Juu pale hakuna boxing.
Okay.
Pale ni mbwembwe. Wacheki.
Eh.
Na real boxing, nataka nimuonyeshe date 4.
Mm. Okay.
The real meaning of boxing.
Okay.
Kweli kweli.
So kuna hiyo game inachezwa 4th of April.
Yeah.
What are you doing in preparation of that fight?
Kama kawa, kama ibada.
Mm.
Mi bado ni msee tu, niko hapa kwa dimanga zangu tu.
Mm.
Hizi ndo zido zangu kama delia tu.
Mm. So tumeona Majembe ako na trainer, ako na gym ingine wazimu. Wewe uko tu na dimanga.
Mi niko tu na dimanga.
Utamng'oa aje hizo mbavu?
Anajua ni, unajua mi msee ni kujiamini.
Mm.
Na mi nimejitambua. Since hakuna msee yote amecome through akaniambia mbavu acha tupige hii na hii. Si unajua zamani you are supposed to stick on your plans. Since day one nimekuwa nikicheza na mawe.
Mm.
Na kama kuna msee ame show up, juu kila mtu akishow up akona ile intention ya kuona aliona mita mahali.
Mm.
So hiyo ndio intention ya kila msee, unasikia if I train you. The other day Mosiria alinichukua, I'm not lying about it. And I had the deal, alikuwa anataka almost 200,000. So I had to quit.
Okay.
So that I can maybe do the dream, my dream.
Why did you quit?
Because my dream manze, unajua dream ilikuwa niokole mother. Na kama 200 ishatolewa kwa hiyo do, mother atakaa life fiti kweli.
Do ilikuwa ngapi?
Do obvious ni one M, only one M.
Mm.
And I'm not obviously, yes, I'm sure naenda kuwin. But once ushakata, then what's the meaning of coming up?
Ah, so mbili si do mob. Ungechukua do.
No, si ati do.
Mm.
The reason why nasema hivyo, si ati do. Mbona ile time umeona do ndo show up mtu wangu?
Yeah.
Ile time, okay, hii kitu ilitangazwa kitambo, no one, hakuna mse ali show up. But the moment walisikia do imetangazwa, everyone is looking for you.
Mm.
This corner, this corner, this corner. Wacheki.
Mm.
Mi najua mtu nimesuffer naye ni mmoja, and it's my mom.
Okay.
That's why mi hata msee akitokea sana niambie, hey, Mbavu, mi I'm ready to coach you. Obviously I'll appreciate, because ni kama unaokolea youth for youth, wacheki. Hata mi kitu nadu, mi ningependa ama vijana pia wako involved. Si ati mi peke. Ndio maana nimechukua Kibronje asikuwe involved kwa hizo mapia pressure zao.
Okay.
Unanipata?
Yeah.
Juu ukiangalia nje mavijana manze inakuwa ni tricky.
Noma. Hii boxing especially in Kenya haijakuwa ikipigwa hiyo support kaa hizi sports zingine. Wewe unafeel aje venye at least kuna wasee wamejitokeza, wameekelea do nini nini, at least kuna hiyo hype. Unafeel aje?
Si hata kujitokeza tu, mimi ile kitu inanifurahisha ni kuona sasa boxing inaenda ile njia yake inarudi, mali inarudi, unacheki. Sasa boxing si hata mambo na doa ama nini, but ile boxing kurudi juu kuna madem, kuna maboy. Madem pia wanacheza boka, lakini ushaona mdem ameingiza kwa ring ati yeye nini? Na hiyo ni talent msee ako nayo, hiyo ndo dream alikuanga nayo, unanipata? Lakini dream yake inakuwa shattered hivyo tu. So hiyo ndo kitu tunafight, tuna raise as sisi kama Kenyans, unanipata? Lakini mi kama Budeng nakuwa sure boxing lazima ikam, na nikishavunja mbavu tatu ndafanya hizo mbavu hata heri nijenge nazo ring pale hivyo, wasee wa train, si ni grao, mbavu ndo nakuja kujenga nazo ring.
Mm. So what happens when ndo utavunjwa hizo mbavu?
Ah, sasa unabororonja nini wewe?
Eh?
Hizo ni nini unaanza kubanja? Acha kucheka. Si hizo ni nini?
Eh.
Sema wewe ndo unaenda kuvunja mbavu.
Eh.
Simple.
Like unapata wapi, where's the confidence? Unaget wapi hii confidence?
Confidence napata hapa kwa mawe.
Okay.
Hizo ndo vitu zangu.
Mm.
Na hizi ndo vitu mimi na lift. Najirodaroda na mawe. Hizo ndo skills.
Okay.
Kweli.
So tumeona President Ruto pia alitoa mamilion kadhaa, akasema anakuwekea 1 million, aekee Majembe pia 1 million. Na tumeona at least kuna vitu anadu kuempower vijana. Wewe unaichukulia aje?
Kwanza hapo first of all tuna big up. Tuna big up Prezo kwa hiyo shagla yake. Kwa hiyo shughuli amedu, yani tuna big up president kwa hiyo shughuli amefanya, unacheki.
Mm. Mm. Mm.
Si rahisi msee kutoa mita hiyo design.
Yeah.
But yeye ametuonyesha ile effort yenyewe vijana.
Mm.
Umefanya wasee, yani wasee walikuwa idle, pia sasa wana concentrate na kitu moja.
Mm. Mm.
Na ndio maana unaona sasa kila msee ameanza kutoa talent yake.
Mm.
Kila msee pale mtandaoni unasikia mimi nilikuwa boxing.
Mm.
Na hiyo ndio kitu tunataka, unacheki.
Mm.
Si hata tu ati tuangalie do ama nini.
Mm.
To grow kama mayouth manze.
Mm.
Na Prezo amefanya shughuli fiti. Kwanza big up hapo Mr. President.
Mm.
Hiyo tu.
We ni kijana mdogo, umegrow up in a slum setting sort of, umegrow up in a very difficult lifestyle experience nini nini.
Exactly.
Unafeel aje now that uko sahii on the spotlight, wasee wengi wanakuongelea sana, unafeel aje?
Okay, me, the fact that my mom is happy, I'm also happy too.
Yeah.
Because all my happiness zinatoka kwake.
Okay.
Ile machozi amekuwa akilia nataka nizi replace na smile on her face. Unanipata? Mi sina shida pande yangu. All I wanna do is just to keep a smile on her face. That's all.
So before uanze kutrend, of course, very few people walikuwa wanakujua.
Yeah.
Na sahii kuna vijana hii mtaa yenye unatoka, wana look up to you. What's your message to them?
My message to them is that manze, hiyo dream uko nayo, usiache hiyo dream ikuwe shattered. Unanipata? Hiyo dream umekuwa ukiota ukiwa mtoi, usiache hiyo dream hizi peer pressure zikuharibie. You can do it. Unajua hata mi sikuzaliwa na mawe, si nilizaliwa na mama.
Yeah.
But nimejipata nikicheza na mawe. So unapata msee because of amelack kitu anasema, "Ah, my dream imeenda." No, hiyo dream haijaenda. Juu hata mi naona I'm almost close to my dream. Yeah.
So nimeona ukisema you are going for everything or nothing. Hiyo slogan inamaanisha nini?
Huh? Are you going to?
You're going to win. It's either you win everything or nothing. Kuna kitu nilisikia ukisema hivyo.
No, he said I win or I commit a suicide.
What do you mean?
Because I can't be a loser in front of my mom.
Ah.
Yeah, I'm a champion and my mama know very well he gave birth to a champion.
Okay.
And I'm gonna prove her wrong.
Okay.
That's the deal.
So let's say for example you win the money. Utafanya nini yodo?
Don't say for example, say you're gonna win the money.
Yeah.
You do, first of all, my plan is to build my mama bungalow. At least pia atoke kwa slums.
Yeah.
Yeah. Slums tu ndio kitu nataka nitoe mother. Build her somewhere ako comfortable. Somewhere she's free. Open her some few like at least akuwe too happy for the rest of her life, because as you can see miaka yake pia imeenda. Ana deserve kurest. So it's high time pia mimi ni prove her wrong that ile school fee ulilipa manzee ndo hii haijaenda waste. Yeah.
Of course you're still the talk of town. Is there any way ama kuna mtu amekuja on board, kampuni yoyote ikasema I want to work with you?
Not really. Hakuna hata moja. Jimmy, hata mse ametokea ati yeye kuja ni kutrain. Sijaona, mi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. But naamini in the most high.
Lakini unajua mbavu bado utavunja.
Mbavu bado navunja. Juu the reason why najua mbavu nitavunja, maombi ya mother.
Yeah.
Hiyo maombi yake hata nisipoenda gym niende, lakini akishaomba si najua navunja. Juu pia zido napiga ngware nikirauka nipige hizi nijirwade mawe jioni kama kawa and I call it a day.
Wase wanakucompare wewe na Majembe as you wanakuona kama wewe ni underdog. What's your message to them?
Sasa hiyo date 4 wataona mimi si underdog.
Yeah.
I'm the real Mike Tyson.
Yeah.
Na sio jamaa anajiita Mike Tyson, si ndio? Mike Tyson hajui Kingoso, huyo jamaa hajui English manzi.
Yeah.
Utajitaje Tyson and you can't even speak English? Eh? Tyson ni mzungu, sisi ni wa Kenya. And for that case I'm gonna prove that Tyson ni mzungu na yeye ni Mkenya.
So nataka utupaintie a very clear picture. Hiyo 4th of April umeingia kwa ring, bell imering, what happens?
Kwanza stretch hivi, unajua nikistretch hivi, nikitoa ama nionyeshe demo na wewe. Nikitoa hii imevunja hii, nikitoa hii imevunja hii, alafu navunja moja hapo.
Jaribu.
Na nimeenda. Hata first round haitaisha. Nimeenda. Hiyo ni kitu sure.
Now, what's your message to your fans?
Sasa iko hivi, kila fans hapo hivyo nacheki wasee wamepiga oda za mbavu. Hizo mbavu mjue zitawa let down. Hata Ruto pale Urezo amepiga oda ya mbavu moja. Mbavu inakufikia tarehe 4. Kuja uchukue mbavu yako hapo grao. Na itakuwa ni mbaya.
In terms of preparation to that match, ni vitu gani unadu sahi in terms training, nini nini, food?
Okay. Mimi pande ya training. Training bado nacheza tu na background hapa hivi kama kawaida. Bado nacheza tu na mawe. Kocha mwenye ata show up me, I'll thank him. Juu bado mawe ndo hapa hivi ndo skill zangu, bado ni zile za street fight.
Okay.
Hiyo hiyo tu. Na ikifika pande ya food, kama sasa bado napiga mawe na sijaminya na mtu hawezi jua. I haven't taken anything. 'Cause bado tuna survive, si ati tushashika hiyo do, hiyo do ndo tuna aim.
Yeah.
'Cause mimi niko sure najua nikishika life ya mother ikichange yangu pia imechange.
Lazima.
For now hata tukiserve hivi hakuna shida. Heri hata sahii heri nifunge lakini najua.
Okay.
Kweli kweli.
Sawa, haina noma. Me, I wish you all the best.
Shavajo.
Wazi mzee.
Kweli jo champ. Acha mimi nikule zido zangu hadi masaa 7, si ndio?
Kula kula.
Wewe tutachekiana.
Wazi.
Ah, ni mbaya. Mbavu ndo tunaendea. Navunja mbavu. Na hiyo ni real. Si ati nini, mbavu tatu za Majembe navunja. Take it to the court.